Hello.
Hello Amina mpenzi wangu, unaendeleaje jamani?
Naendelea vizuri Tom. Sasa mbona umekuwa kimya hivyo jamani?
Nilikuwa sijapata simu mpenzi jamani.
Nimekukumbuka sana mpenzi wangu.
Hata mimi nimekukumbuka sana, ila naomba univumilie, ndani ya wiki 3 tu narudi kijijini.
Sawa sawa Tom, naomba iwe hivyo jamani, tafadhali.
Sawa, usijali kipenzi changu cha moyo.
Shemeji huyo.
Ah, Amina. Mzima?
E, nawe vipi?
Ah, namshukuru Mungu.
Yaani nimepita kule nyumbani kwako nikagonga nikakuta hakuna hata mtu mmoja, ila nikawaza nikajua lazima utakuwa uko hapa.
Ah. Eh, si unajua kuwa hapa ndio sema kutafutia ugali, lazima muda wote niwe hapa.
Ila sasa nina mapya.
Mapya?
Ndio.
Yapi?
Jamani Tom.
Eh.
Eh, ndio Tom.
Tom?
Yaani sasa hivi muda si mrefu amenipigia simu
Eh. Mm.
akiniambia kwamba ndani ya wiki hizi 3 atakuwa hapa kijijini. Yaani hivi nina furaha, hawezi amini.
Amina, hebu nitolee ngojera zako.
Eh?
Ah. Nimeamini kuwa wewe na Tom lenu moja. Hivi watu wote wakienda mjini ndo ubadilika kiasi kile? Nashindwa kuamini ninachokiona kabisa. Wewe Amina na mwenzio mumefuta kumbukumbu zote kuhusu mimi kisa mji. Asanteni. Na umwambie Tom sikuwa nategemea zawadi zozote kutoka mjini. Naridhika na maisha yangu.
Lakini shemeji,
We bado upo hapa? Toka. Toka bwana. Ah. Kuja kunichelewesha tu muda wa kufanya kazi nyoko nyoko.
Kweli mji ni hatari.
Kwa nini?
Umemwona Toma gesi alivyobadilika? Yaani hata kile Kiswahili cha Kisukuma haongei tena. Sijui Amina atakuwa na furaha kiasi gani
Unajua mimi sijamuona, ila nimezisikia sikia kuwa yupo. Kwa hiyo ile lafudhi yake ya Kisukuma haipo kabisa.
Ndiyo, haongei tena na wala huwezi kujua kama ni yeye.
Natamani nimuone, nijipendekeze nile pesa mjini.
Umeshaanza tamaa zako sasa. Hebu chota maji tuondoke.
Haya.
Amina mwanangu, unajua maneno yako yanazidi kunichanganya. Kwa nini Yoha aongee kama Tom yupo na aliyakuwa hayupo? Hebu mtafute umuulize maana yake ni nini, au Tom kafanya nini? Yaani mimi sielewi kabisa.
Sawa shangazi, nimekuelewa na nitamtafuta.
Kabisa.
Nimekusikia sana ukiniita, lakini sijataka kuitika, maana mimi sina samani tena kwenu. Aha. Ulikuwa unasemaje?
Hilo linalokufanya utuone sisi tumekutenga ndio nataka kulijua. Tom amekufanya nini wewe?
Unajifanya ujue hivi Tom ni wa kuniona mimi mtu baki kwake? Maskini wa Mungu kasahau urafiki wetu wote, karudi kijijini bila hata kunijuza. Ila huenda kuna kitu niliwakosea.
Yoha, mpaka sasa mimi sijakuelewa. Au umechanganyikiwa?
Mimi tena nimechanganyikiwa?
Bila shaka, maana unaongea vitu ambavyo havipo. Kama nilivyokuambia majuzi, Tom tuliongea naye. Haya, niambie ulimuona wapi na akakupita kama hakujui? Au ni mzimu eh?
Sikia. Wewe usinifanye mimi mwenda wazimu. Kwa macho yangu. Oya. Oya Tom. Baba vipi nakuita? Aiza. Woo! Mwanangu wa faida. Kweli mjini kuzuri kaka. Yaani umekuwa hivi siku hizi? Yaani mwanangu sikuelewi. Siku mbili tu hizi ndio umeshakuwa hivi. Eh? Mwanangu tuambiane au tayari ndio umeshaingia zile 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 zile. Eh? Zile zile. Eh? Mwanangu. Kwanza niambie. Kwa nini umekuja bila hata kunijuza ndugu yako? Mwanao wa damu huyu. Eh, Yoha. Ngoja kwanza nikukumbatie kidogo kidogo maana nisikia takarufu kama nini.
Vipi babu? Watu tunakumbatiana. Hujui kama kipindi hiki kuna corona? Au? Unanijua mimi?
Eh?
Au shobo? Labda yawezekana. Watu wa kijijini hapa ndivyo mlivyo. Huwa mnapenda kuparamia kila mtu mnayemuona.
Acha masiara bwana. Hilo la corona sawa. Lakini hilo lilosema kuwa tujuani ni sawa sawa na kuona makalio afu unauliza kwamba haya ni makalio. Mimi mwanao nijui leo. Kwanza niambie, kijiji hiki umefika lini? Eh? Au ndo tunatua sasa hivi? Nanga ndo imetua au vipi?
Kama una njaa Bora kuomba kwa ustaarabu, huwa watu waombi hivyo mzee. Mpaka ulete shobo sana kwa mtu ndo ajue una njaa. Na ukijua sana mwisho wa siku utawakiwa anajua. Hebu niambie kama ujala, angalia namna ya kusaidia.
Yaani Tom wewe leo hii wakunikataa mimi na kuniambia hayo maneno. Eh? Tom wewe wa... Mbona mwacha masiara bwana.
Sorry bro. My long number. Mimi si Tom. Mimi naitwa Sani baba.
Tom. Sani? Yaani watu wakitoka mjini ndio wanabadilika kiasi hiki. Mbona kama sielewi? Unaona binadamu wanavyobadilika?
Wala hakuna hata kitu kimoja kimeniingia. Tena wewe uongo wako unazidi kunifanya mimi nikuchukie. Tena ukome kumwongelea mpenzi wangu, asije akajikwaa kule alipo.
Ye.
Oh, Amina, mambo?
Safi Odeta.
Hongera.
Hongera? Unamaanisha nini kunipa hongera?
Ndiyo, bwana wako sikarudi.
Bwanangu?
Odeta, naomba tuondoke, maana hapa tunapoteza muda. Ina maana leo hii Tom hamjui au hutaki tujue kama amerudi? Unadhani kama tutamchukua? Na ule sukuma sukuma wake umemuisha. Nipishe nende zangu, unaringa.
Yaani shogangu, leo unajifanya humjui mpenzi wako au una mwingine tofauti na Tom?
Jamani Odeta, unajua nazidi kuchanganyikiwa mimi.
Kwa nini? Unadhani tutamchukua? Hapana shogangu, mimi wala. Kwa heri, ngoja tuenzetu kisimani.
Aha, mbona hivyo nimekuona yo? Maana mguu ulikuwa unakuja kwako.
Oh.
Niambie hizi habari kuhusu Tom. Ni kweli ulimuona ama ulimfananisha? Maana sielewi kabisa kuhusu hizi habari.
Shangazi Rebeka, habari hizo ni za ukweli kabisa. Tom yuko hapa na nimekutana naye uso kwa uso, ila kanikataa kwamba anijue.
Eh?
Ukweli iliniuma sana shangazi, mpaka nikaapa sitokuja kwenda tena mjini. Kiajabu shangazi, mpaka nyumba aliyokuwa anakaa nimemkosa, na hata Kiswahili chake kile cha ukoo kabadilisha.
Eh? Ama kweli dunia ya dawa limwengu shujaa. Toma huyu huyu nayemjua kabisa.
Ndiyo shangazi, ndo huyo huyo.
Pana kwa kweli.
Hello mpenzi wangu. Safi. Mbona nasikia sikia kama uko hapa? Umesharudi? Wewe acha tu. Yaani maneno yamekuwa mengi sana mpenzi wangu. Basi sawa.
Kila la heri. Nakupenda pia.
Anita, unajua sikuelewelewi. Nahisi kama vile umechanganyikiwa. Kwani vipi?
Nilikwambia pesa za mjini lazima nizitafune tafune, na sasa hivi mambo ni bambam.
Unataka kumaanisha kuwa amekutongoza?
Imeisha hiyo.
Kweli hayo ni maajabu. Mmeanzaanza aje mpaka akakutongoza?
Ilikuwa kama kusukuma mlele. Mambo.
Poa.
Pole na safari. Umerudi lini?
Wiki sasa niko hapa.
Jamani, karibu na hongera sana. Umependeza kweli, hadi wanakijiji wote wanakushangaa.
Asante sana, lakini kupendeza ni kawaida yangu. Hivi ndivyo mimi nilivyo, na hapa kijijini mimi ni mgeni.
Jamani Tom, acha utani wako bwana, tuachane na hayo. Hivi unalikumbuka hata jina langu kweli?
Hapana. Mimi ndio kwanza nakuona katika macho yangu.
Alafu mimi sipendi utani wako ujue. Mimi si ni Anita, mdogo wake na Masabo, yule aliyokuwa mcheza mpira maarufu hapa kijijini kwetu. Na wewe
Wazungu wanasema thanks. Nashukuru kukufahamu, lakini pia kama utojali, natamani nipajue kwenu.
Sawa, twende hata sasa hivi nikupeleke.
Yaani we Anita, huogopi hata mashemeji zako? Hivi unadhani Amina akijua hilo atakuonaje?
Bwana we, na we siwe tabu kukwambia, atajijua mwenyewe huko. Ninachoangalia ni malengo yangu. Chota maji twende. Hii ngoma niachie mimi mwenyewe, tajua namna ya kuicheza.
Haya.
Toka hapo shetani mkubwa. Hivyo wewe unamtakia nini mchumba wangu lakini? Au unataka afia huko? Aha, nahisi kwamba unanitaka wewe.
Eh?
Hey. Ndio maana unamtaja taja ili apatwe na mabaya. Lakini kwa taarifa yako, hata likimtokea jambo lolote baya, kamwe siwezi kuwa na wewe. Kutokana na haya, nazidi kukuchukia sana. Huwezi amini. Sikiliza wewe babu jinga, kuanzia leo nisikuone tena nyumbani kwetu, na ushemeji wa kinafiki kwangu sitaki tena.
Toka wapi? Na mbona unaonekana mwenye hasira kulikoni?
Sio mshenzi Yoha.
Amefanya nini tena Yoha?
Si unajua siku hizi kawa kichaa. Yaani muda wote anamuota Toma. Shangazi, huwezi amini. Amekuja hapa kama mweu. Oh, twende umuone Toma na macho yako. Eti yupo na mwanamke tena unayemfahamu. Cha ajabu sasa, tunafika pale hakuna Toma wala nini. Sijui ametumwa. Nimemwambia hivi, kuanzia leo asinijue, na akiniona asiniletee shobo zake za ushemeji. Na hapa shangazi, asikanyage tena.
Mwanangu, kama ni hivyo umemkosea mwenzio sana.
Sasa kwa nini? Na ikiwa kila siku ananidanganya?
Ni kweli Tomu yupo.
Shangazi, unasemaje?
Ndiyo, na mimi nimemuona hapo hapo alipokuwa anakupeleka Yoha. Labda mmekuta kaondoka.
Shangazi, kwa hiyo unamaanisha Tomu yuko hapa na alikuwa na Anita huyo huyo ninayemfahamu mimi?
Huo nakwambia ndo kweli mama.
Shangazi, nakuja.
Amina, unaenda wapi tena? Wewe Amina wewe.
Oya. Oya mwana. Yoha. Vipi mwanangu? Mbona kinyonge sana? Shida nini mwana? Mimi sijakuzoea hivyo mwanangu.
Ni kweli Onesimo, hata mimi sijamzoea hivi. Pia kumbe mwanao Tom katoka mjini na kabadilika kishenzi, mpaka kanishawishi na mimi niende mjini nikaangaze magari na magorofa na pia nipate pesa babu.
Mimi niko poa wanangu. Huyu Tomu ndo ananipa mawazo mpaka nikae hapa.
Kivipi tena mwanangu?
Kama mlivyomuona, kweli kabadilika sana. Na yule kabla hajaenda mjini alikuwa mwanangu sana, lakini amerudi akadai kuwa ni jui. Kinachoniuma sio kunikataa, ila Amina. Tangu Tom afike hapa kijijini amebadilika sana. Kila nikimwambia kuwa Tom yuko hapa kijijini, yeye anabisha. Ila leo katika harakati zangu
Kwa hiyo demu amini kama Tommy yupo, wakati hata majuzi kati mimi nilikutana naye.
Tom yuko hapa na kila mtu analifahamu kwamba Tom yupo hapa, labda tu yeye pekee Amina ndo ajui hilo. Oya mwanangu, kama vipi yeye kama Amini, achana naye bana, alafu maisha yasonge. Kwa unamtegemea?
Ah, leta kwanza hiyo sigara hapa, achana nayo.
Hujabakia na nyingine? Hebu angalia bana.
Wewe mtoto wa kiume.
Shoga yangu, unajua ile siku mlipokuwa mkiniambia kuhusu Tom, sikuelewa mlichokuwa mkimaanisha. Mimi nasikia tu Tom yupo yupo yupo, lakini mimi sijawahi kumuona. Ila leo shangazi amemuona.
Amina, acha utani wako. Yaani mpenzi wako arudi alafu usifahamu? Wakati kila siku mimi ninamuona.
Odeta, nakuapia kwa jina la Mungu, mimi sijaonana naye, na ndio sababu unaniona nimechoka hapa unaponiona. Natoka kwake, ila cha ajabu mlango wake unafungwa vile vile, hata funguo yake aliniachia mimi. Sijui huyo Tom ni Tom yupi?
Jamani, mimi kwa macho yangu haya nilimuona yupo humu, ila sijui amefikia wapi. Ah, labda amepadharau. Si unajua tena watu wakitoka mjini.
Yaani mimi nachanganyikiwa wakati mwingine kabisa. Ni kwamba Tom hivi amesahau ahadi zetu zote kweli? Na kinachoniuma zaidi, nasikia yuko na Anita kimapenzi.
Ndiyo, na mimi nimesikia hivyo. Nilijaribu kumuuliza Anita, akawa mkali. Mada hiyo ikabidi niiache, ila nahisi watakuwa wapenzi.
Ndugu yangu, leo tumepiga kazi kweli kweli bana. Na mimi naona kwamba kweli kazi tumefanya. Sasa ndugu yangu, kama nilivyokuambia na washikaji pale kijiweni, mi safari yangu ndo ishakuwa ya moto sasa. Unaona bana, kitu ambacho nakiomba wewe ndo nabaki hapa. Cha kwanza mniangalizie kale kachumba, japo hakuna vitu vya kuiba, lakini la zaidi Amina, ndugu yangu, mimi naenda kupambana kwa sababu ya Amina. Ya maisha ya jembe ya kulima kila siku kweli mimi yamenichosha. Naomba unilindie ndugu yangu. Najua kwamba ninaenda hapendi kutokana na kwamba amenizoea kunionaona, lakini nimemwambia kwamba yupo ndugu yangu ambao unamjua Yoha, atakuwa na wewe karibu, na ukimwona yeye walau kidogo hata kule kunikumbuka kutapungua.
Bwana we, bwana, mimi nikutakie tu safari njema.
Na nikuondoe hofu kuwa Amina yule ni shemeji yangu na ananizoea yule, na anajua kuwa mimi na wewe damu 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 damu.
Ndio. Damu damu, yani damu damu kweli.
Hata kama wewe haupo, mimi nitamtunza tena kwa usalama.
Ndio.
Nikutakie tu maisha mema, safari njema, nenda uchape kazi, wenda ukawa mtu wa kwanza kutubadilishia hichi kijiji, wenda ukawa mtu wa kwanza kututilia hata kazahanati fulani kwenye kijiji chetu.
Ah, kwa kweli. Na mimi ndo mawazo yangu hayo sasa.
Hiyo itakuwa vizuri.
Sasa ni bana, nashukuru. Yaani cha kwanza kunikubalia kwamba utakuwa na Amina karibu. Yani kwamba si unajua kwamba hata simu yenyewe sina ndugu yangu. Najua kwamba mawasiliano makubwa nikifika tu mjini nitakuwa nakupigia wewe ili niongee na nani?
Kabisa. Na Amina.
Na Amina. Amina kwanza si ana simu, nitaondoka na namba yake.
Aha. Sasa bwana, mimi nilikuwa na kakitu nataka nikupe.
Akitu gani tena ndugu yangu?
Ndugu yangu, unajua wewe ni rafiki yangu mimi.
Sana
Tumesota sana kwenye hichi kijiji.
kabisa.
Aha.
Yoha, mimi najua kwamba ndugu yangu maisha ni magumu. Sasa ukinipa ndugu yangu ndo tumefanyia kazi hapa, wewe unabaki na nini ndugu yangu?
Tom, unajua hapa mimi siwezi nikalala njaa, nina marafiki wengine, eh?
Ndio, ndio, ndio,
Nina wandugu. Unaona? Hata huyu mama tunamfanyia kazi hapa, nikimfuata nikimwambia nipe kazi atanipa.
ndio.
Wewe huko unapoenda hujajua utafikia wapi. Wenda ututuela tukakusaidia. Chukua.
Ndugu yangu, Mungu akubariki sana ndugu yangu.
Wala usijali.
Yaani huu ndo ndugu wa damu sasa.
Hilo nalijua.
Yaani mimi ndo nakukubali mwanangu wewe. Yaani mwanangu wa dhahabu wewe. Sawa ndugu yangu, mimi nashukuru. Sasa tumalizie kaka eneo, alafu ndo twende sasa.
Haya ba.
Ah, ndugu yangu asante bana.
Wala usijali, unajua.
Lazima nitakukumbuka wewe, nitakukumbukaga sana unajua.
Yaani Yoha, nakuita muda wote huu uitiki, ina maana unisikii?
Rebeka, Amina na Tom wananichanganya kabisa. Imefikia wakati wananiita mwenda wazimu, kisa tu kumwambia kuwa Tom yuko hapa.
Ondoa shaka Yoha, mi pia nikupe pole. Najua kiasi gani unaumia kuona unasema ukweli, watu wanakubishia. Hata mimi mwanzo niliamini kuwa ni uongo, ila na mimi nilimuona.
Kiukweli najisikia vibaya sana kuona Amina aniamini na kuniambia kwamba mimi namwombea mabaya Tom.
Naomba umsamehe sana Yoha, maana sio yeye. Anashindwa kuamini kuwa mwanadamu yoyote anaweza kubadilika.
Amina.
Wewe kijembe wamela tena.
Amina.
Amina,
Hujatuona au dharau? Njoo hapa.
Samahani, sijawaona.
hujatuona wapi? Sikiliza, hizo pigo mnatuletea wewe na bwana wako sio?
Sikia nikwambie wewe demu. Yeye Tom kwenda mjini asizani kama alimaliza kila kitu, alafu anachukulia poa. Unaona? Yeye kwenda mjini alafu anarudi anatuletea sisi madharau. Sikiliza nikwambie, hizo pigo ambazo mnatuletea si wenyewe tunaziweza.
Tom kafanya nini?
Ina maana hujui madharau unayotuletea mwanangu.
Oi.
Wewe nimekwambia mtoto wa nyoka ni nyoka.
Toka hapo. Toka! Alafu nenda umwambie bwana wako. Yesi katoka mjini, alafu anatuletea si madharau. Mwambie tu poa tu. Sio na kijiji. Shenzi nini?
Nguru we.
Babu jinge na mofikirie mali yako wanaichukua. Mama jinge na mofikirie mali yako wanaichukua. Mama jinge na mofikirie mali yako.
Vipi Anita, leo mbona furaha imekuzidi? Au ni kwa ajili ya Tom?
Unadhani ni nani atanipatia furaha katika hiki kijiji kama sio Tom? Japo siku hizi hataki jina la Tom, anajiita Sani.
Ehe, kulikoni? Amekufurahisha na nini zaidi?
Huwezi kuamini, amemkana Amina kwa ajili yangu.
Usiniambie.
Ndiyo, tena kweli. Tangu amefika walikuwa hawajawahi kuonana.
Wewe, siku zote nakwambia usiniite Tom. Mimi naitwa Sani.
Sawa, nisamehe babangu. Unajua toka nilipoanza kuwa na wewe nazidi kuzama kabisa kimapenzi.
Acha wewe.
Nimeamini kweli Amina ana haki ya kukung'ang'ania, maana unajua ni nini mwanamke anachohitaji kutoka kwa mume wake.
Anita, nikwambie mara ngapi kuhusu huyo mwanamke, sijui Amina, sijui nani, kuwa mimi simjui. Na kingine nilishakwambia kwamba sijawahi kuwa na mwanamke anayeitwa Amina katika maisha yangu yote. Sasa nashindwa kukuelewa, muda wote unamtajataja.
Sawa Sani, amini kama nakupenda na usije kuniacha tafadhali.
Usijali, amini kwamba uko peke yako, na sidhani kama kuna mwanamke mwingine atakayekuja naye kuzidi wewe.
Kweli?
Cha msingi katika mapenzi, heshima, upendo, kuaminiana na kuthaminiana. Vitu vingine vyote vinakuja vyenyewe. Unamjua? Vipi?
Hivi ni macho yangu au yananidanganya? Umenifanya nigombane na watu na nikiamini kuwa wananidanganya, kumbe ni kweli huko kijijini kabisa. Hata kunipa taarifa au kuja kuniona kweli. Kipi nilichokukosea mimi babangu? Na umeona haitoshi, umeamua kwenda kunidhalilisha, ukaamua kuwa na Anita. Anita mama, bila huruma, haujajali chochote kuhusu mimi, umejiachia kabisa. Ama kweli dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Tom, ni kweli mimi mjinga kwa yale yote niliyokufanyia.
Samahani dada, mimi siitwi Tom, mimi naitwa Sani. Alafu nimekuwa nikiwakatalia watu kunifananisha na watu wa ajabu ajabu. Mimi duniani niko peke yangu, hakuna mtu mwingine aweze kufanana naye hata siku hii, hata siku moja. Kwa hiyo pole sana.
Leo unaniambia hivyo Tom kweli? Hata jina lako umebadili kweli, kisa mji. Sawa Tom, asante sana. Anita, kumbuka mimi ni mwanamke mwenzako na nina moyo kama wako. Ukiwa umeona ni vyema kunitendea haya, na wewe usisahau kuwa malipo ni hapa hapa duniani.
Wewe.
Wewe vipi wewe? Hivi we malaya usiokuwa na haya wala adabu, kushobokea kila mwanaume unayemuona, unasubutu kumtemea mate mpenzi wangu mimi? Hivi ndivyo mlivyofunzwa katika kijiji hiki eti baby? Ndio mlivyofundishwa eh?
Mwambie huyo.
Sikia, nimekuheshimu sana kwa sababu niko na mwanamke mwenzako. Laiti tungekuwa wawili, aisee ningekufanya kitu mbaya sana.
Twende baby.
Next time usirudie kushobokea kila mtu unamuona.
We Anita, wewe una roho ngumu, yaani bila hata huruma umemchukua kabisa Tom. Sijui ndo sani, huoni hata huruma kwa mwanamke mwenzie?
Sikiliza shogangu, mimi sio mwenye makosa, mwenye makosa ni Tom. Kwa hiyo nimetongozwa na nikakubali kwa kuwa nilikuwa na shida zangu na pesa za mjini, lakini kibaya shogangu, nimenasa yule mwanaume anajua kipi mwanamke anachokihitaji. Tayari ameshaniteka na sina mpango wa kumwacha. Siko tena kwa ajili ya pesa, niko kwa ajili ya mapenzi.
Nataka nikulishe mpenzi wangu, shida nini? Hmm? Si unajua mambo ya mahaba.
Haya basi.
Hmm? Naisikiaje?
Tamu.
Tamu. Niseme Amina kama jina lako, nami pia ninakuahidi kukupenda maisha yangu yote, kipenzi cha moyo wangu. Hmm?
Asante mpenzi.
Halafu nimekumbuka, nina wazo.
Wazo gani Tom jamani?
Ngoja nikwambie. Najua mimi ni mtoto wa kiume. Hmm? Sasa kutokana na maisha kuwa magumu hapa kijijini, nimefikiria, nikaa najaribu kuangalia maisha ya hapa, nikaona kwamba niende mjini nikahangaike kipenzi changu.
Sasa sijakuelewa. Unamaanisha kusafiri?
Ndio. Kuna rafiki yangu yuko mjini, nimejaribu kuongea naye kwenye simu ya Yoha. Akaniambia kwamba nitafute nauli ya kwenda mjini. Nikishapata tu, nikifika kule atanifanyia mpango wa kazi ili mke wangu angalau nikirudi ufurahie. Si ndio jamani? Kula basi kaembe kidogo. Kula.